Yani ukigongwa huku unagongwa huku. Si Yesu alipigwa kwenye mikono, mimi nipigwa ya shingo, yani kwamba sipumue.
Ukiachana hiyo story bana, on to the next one kwenye kubwa kuliko pande za Bongo inamhusisha mwigizaji maarufu sana nchini Tanzania anaitwa Ahmed Shifta ambaye sasa hivi ni hyper wa club moja maarufu sana hapa jijini Dar es Salaam. Yeye anapiga story na E-News, anasema kwamba yani ana uwezo mkubwa sana wa kuigiza, ndio maana anachezea sana ndere, yani anarogwa sana na baadhi ya waigizaji wenzie. Nafikia kipindi akienda location akipewa script haoni maneno. Hiki kitu kashafanyaga mtaki hivi, sina chiki, sioni kitu, lakini fresh tu. Kumbe hata kwa Ahmed Shifta bana inatokea, anapiga story na E-News ya East Africa TV, right?
Yani sana sana mimi ukiona nimepata faida nimeenda kushoot labda series, umenielewa? Lakini sio kwenye umeona nimeenda ku hype sehemu, nimekuwa MC, ndio sehemu ambazo mimi napata faida, na make kibunda kinakuwa yani fresh, yani leo unavimba sehemu safi. Yeah. Lakini wanangu wasanii, dili zinazopeana ni zile dili za kamata tuondoke, mwanangu njoo basi ni support kaka, unajua ushaenda kidogo na mimi ukiwepo hapo, ndo zinakuwa hizo nyingi. Yeah.
Mara nyingi pia nimekuona ukiwa na hizi hyping za mikoani. Kuna wasanii ambao wanakusupport, labda ushawahitaji kwa namna yote kwamba mimi nilikusupport na wewe bwana, nahitaji bwana niwe Mbeya na wewe. Wapo ambao wanakuonyesha?
Yeah, wapo na wanaomba. Yani mimi kwenye show yangu kwanza ni utitiri, sio watu, unaona utitiri mwingi. Yani imekuwa kwamba mtu akisikia tu ile unalana unalana, nikipiga tu moja, mama yangu leo yupo huyu, huku hakuna pa kukaa.
HK ni hyper maarufu ambaye alijipatia umaarufu hapa mjini. Unachukua nafasi yake?
Mimi siwezi kuvaa viatu vya kaka. Yule ni kaka, ni baba, ni mtu ambaye mimi nilikuwa naenda club namuona mdogo enzizo, enzanelia, unakula kiplasta kile, unakula nini. HK nilikuwa yani ni mtu ambaye namuhusudu kwa sababu ni rafiki wa wazazi wangu. Umenielewa? Yaani kwamba wazazi wangu ndio washikaji zake. Sasa mimi nachukua nafasi yake. Kwa sababu atabaki kuwa ni legend ambaye namuheshimu sana na ana uwezo mkubwa sana. Akasema hivi, akaniambia ndugu wangu fanya hivi, fanya, ananipa maelekezo mengi and napita nayo kweli kweli yani. Unajua aliyekutangulia akakutangulia tu, hiyo huwezi kubishana nayo hata kidogo.
Hajawahi kukuwekea ego kwamba labda unaingia sasa kwenye kazi yake ambayo mwenyewe alikuwa anaonekana maarufu, anafahamika, anafanya yeye tu?
Mimi naona ana feel blessed sana kwa upande wake, anaona da mdogo wangu anaenda, anafurahi sana kwenye hilo, anapenda. Ashaye kuniambia hata mwenyewe, kasha kunipigia simu, mdogo wangu I like what you do, unajua. Na mimi mwenyewe nikasema mpaka HK kaniambia. Unajua ukiambiwa na HK hakuna mtu ambaye hamjui HK, ni mtu ambaye amesaidia wasanii wengi sana, kawatoa wasanii wengi sana, alikuwa anapa platform nini, kipindi kile Bill Connors wapi Maisha Club nini na vitu kama hivyo, ni mtu ambaye kasha push sana watu. Kwa hiyo mimi nilifeel blessed sana, nikajiona nimekuwa sasa kwa sasa hivi ni Shifta. Shifta mnyama mkali, alama hatari, ukiniomba lift nakupa na gari. That is my nickname. Siku hizi wananiita nyati nchokoze nikupe pembe.
Uko na gari.
Niko na gari. Yaani wewe ukiniomba lift tu una gari pipi mpaka nyumbani kwenu.
Kwa hiyo kwenye uhaipa wako una baraka zote kutoka kwa HK.
Na baraka zote, na kiukweli ana feel blessed. Yaani akiniona anakuja kama kwenye show zangu. Ambaye unajua umenitoa mimi Kinondoni nakuja huku na kufuata wewe, naambia bro nashukuru kwa kuja nini ya.
Okay. Na naona unautendea haki uhype.
Sio kidogo, yani sikufichi. Sasa hivi ukizungumzia hyper bora Tanzania na East Africa, hii ni Shifta. Kwa sababu mimi nakwambia mimi nishakuwa hyper kabla sija, yani kipindi hicho nasoma Kenya, umeelewa, nishapiga sana hyping. Ila watu walikuwa hawajui. Best hypers wote wanatokea Nairobi. Umeelewa? Lakini hapa watu wanajaribu tu kuwa wanaimba nyimbo, hawa hype, umeelewa? Maana kuwa hype sio ile umesema hapa nenda, ukisikia tu mama amina. No. Yaani mimi kutana mimi kwenye show utoki.
Hyper ina vitu vyake.
Ina vitu vyake, ina utaalamu, ina creativity, ina vitu vingi, udambwi dambwi, umeelewa? Kwa hiyo watu wenyewe, DJs wenyewe, mimi nikwambia hakuna DJs yoyote hapa sasa hivi Tanzania. Ukutana nao tu, Shifta unaumiza, unaumiza baba. Wewe ni hatari sana, ni sisi.
Kwa hiyo umegeuka kuwa dili.
Yaani mimi ni dili, mimi wa moto. Yaani sasa hivi sokoni mimi wa moto. Yaani yeah.
So tuseme kwamba hii hyping kama inakulipa kwa kiasi hiki ni kama inakutoa mdogo mdogo kwenye sanaa ya uigizaji.
Haiwezi kunitoa mimi, sanaa ndo mama yangu yani. Yaani kwamba na sasa hivi ndo nimekuwa mnyama mkali, alama ya hatari. Yaani mama yangu. Yaani akikutana kwanza mimi nikwambie kitu kimoja, katika rika langu wasanii wote vijana hakuna anayeniweza.
Awe.
Na mimi nakwambia hakuna.
Awe.
Kataa sasa unabishana huko. Mimi nikikutana nao hivi, mimi napigwa fit na wewe. Tina.
Wanakuloga.
Yaani mimi nishafika sehemu nasoma script hivi sioni. Naona karatasi sina script, naona maandishi meupe.
Yaani karatasi imeandikwa afu uone.
Director anambia soma hapo, si imeandikwa hivi na hivi, naambia sioni. Na yani mbona naona karatasi tu jeupe?
Shalogwa.
So mimi sijui, mimi naamini Mungu, lakini wanajua uwezo wangu. Nikikutana nao hivi naambia oh, kwa sababu mimi I have faith and confidence. Hicho ndio kitu kikubwa ambacho na proud nacho na naumiza vibaya mno. Kwa hiyo La msingi na cha msingi kilichokuwa ndani yangu mimi ni kuwaonesha kwamba Shifta yuko namna hii. Alafu Shifta ni mtu wa kuomba sana dua, namuomba sana Mungu wangu. Na ndio maana silaha hiyo inanilinda mimi. Na ndio maana najiamini, wewe unaongea hivi. Na nikikutana yani ni vita sio ndogo.
Pigwa vita.
Vita kubwa kwa sababu kwanza na muonekano najua, umenielewa? Mimi mwenyewe najua kama najua.
Na unajua kwamba una muonekano.
Najua kama na muonekano.
Na dada zao kila siku hawachi kuku.
Nikitokea hivi shetani huyo, Shifta huyo. Alafu najifanyaga Yesu.
Kwa hiyo unapigwa vita.
Napigwa vita kubwa.
Vita ni kali.
Vita ni kubwa tena, sikwambie mtu. Vita nayopigwa mimi inaitwa misumari ya shingo. Kuna
Kwenye huu uigizaji huko.
yani ukigongwa huku unagongwa huku. Yesu alipigwa kwenye mikono, mimi nipigwa ya shingo, yani kwamba sipumue kwenye koo umwe.
Na wabaya wako unawajua?
Tunajuana. Yani mimi siwapambanii, mimi nawapa.
Ah, kumbe nao unawapambania.
Unajua mimi niko hivi, mimi nikija kwako, sawa, kweli Huyu mdogo wangu fanya tena, huyo ngema brother kabisa. Au mjinga, mbona toka kaja sasa hivi mambo yanabadilika. Mimi nikiwepo sehemu tena sikufichi.
Lakini mbona hizo kazi hatuzioni ambazo wewe unasema ukiwepo ukiwepo?
Sasa wewe mimi usiona Uber. Nimeshuti Uber pale, nimetolewa.
Lakini si umetolewa pale? Kuna vijana wamewekwa?
Yani ni story tu imeyumba kidogo, ndo naambiwa sasa hapo imepigwa tikitaka, pigwa kanzu, pigwa huku, katiwa kwenye chupa.
Au ndo hizo fitna?
Pap!
Ukajikuta uko nje ya mchezo.
Niko nje ya mchezo, lakini naamini story tu ilionekana kwamba iende hivi iende hivi na imeweza kwenda. Ushanielewa? Kama ni watu ambao wananifuatilia hata kipindi kile tunaruka pale East Africa na series za familia. Toka Alex kaingia, kila mtu huyu jamaa, huyu jamaa Alex ikalipuka.
Yeah.
Mimi ndo mtu wa kwanza kufanya vitu vikubwa series za familia.
Kwa hiyo tuseme kwamba kama si fitna ambazo zilikuwa zinapigwa sasa hivi Shifta ungekuwa mara 5 ya ulipo.
Na sasa hivi niko mara 10. Mara 10 nipo.
Pamoja na kwamba wanakuloga.
Na hawaniwezi. Nawaambiaga kila siku. Nachotaka niwasisitizie kuwaambia kwamba Shifta ni mmoja tu. Kubali ukatae, jifiche, kimbia, toka mbio nyingi, Shifta ni mmoja na hakuna mtu mwingine kabisa kama Shifta. Kwa hiyo let me tell you something, it's your favorite man, them call me Shifta, mnyama mkali, alama hatari. Ukiniomba lift na kupa na gari, siku hizo wananiita nyati, nichokoze nikupe pembe.
Wapunguze kuroga.